Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo, ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha wananchi CUF, yani CUF. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Ukiriguru, na nimetoka hapo nimekwenda Dar es Salaam, nikaanza kufanya kazi kule mpaka nikafikia hatua nikawa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Katika mambo ya kisiasa haya nimeanza muda kidogo, lakini utumishi wangu wa umma ulinifundisha mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo umenifundisha ni kujua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni tajiri sana. Tanzania ni tajiri sana. Tanzania haina tatizo la rasilimali. Ninapozungumza rasilimali, nina maana ya rasilimali ardhi, rasilimali watu, rasilimali zote za asili kama maziwa tunayo, tuna mbuga za wanyama za Serengeti ziko hapa karibu karibu, tuna madini hapo Nyamongo ile na vitu vingine vingi sana vya namna hii. Sasa nchi yetu ya Tanzania ni sawa na mzazi, yaani mama yetu. Mama huwa anamnyonyesha mtoto wake mpaka anahakikisha anashiba na anakuwa. Na nchi yetu ya Tanzania tunategemea ituhudumie kwa kadiri ya mahitaji yetu, kwa sababu ina kila kitu ambacho tunakihitaji. Lakini cha kushangaza ni kwamba siku nyingi sasa tumekuwa hapa Tanzania tunategemea mambo mazuri, lakini serikali iliyopo madarakani ya Chama cha Mapinduzi imekuwa na kazi ya kuwagawanya watu. Inafanya kazi ya kuwafanya watu wengine wawe maskini, wengine wawe tajiri. Nafikiri hali hizi mnaziona katika nyanja mbalimbali, mnaziona katika nyanja za afya, mnaziona katika nyanja za elimu, mnaona katika nyanja mbalimbali. Sasa kwa hiyo basi, sisi CUF tunapokuja hapa tunaona kwamba kuna changamoto ya chama tawala kutowajali wananchi na kuwapa haki wanayostahili. Sisi CUF tukiamini kwamba haki ni sawa kwa wote, tunataka kuambia yafuatayo. Cha kwanza kabisa, kama CUF tunatambua tatizo la afya lililopo, na wote mtakuwa mashahidi kwamba katika maisha ya binadamu hakuna kitu ambacho ni dharura zaidi ya afya ya binadamu. Unapougua unahitaji kwenda kutibiwa, huhitaji kutafuta pesa ya kwenda kutibiwa. Kwa hiyo basi sisi tunajua wazi kabisa kwamba sasa hivi ukiugua unaanza kutafuta kuku uuze, uuze mbuzi au ukope au wana ukoo mwanze kuchangishana ndio muweze kwenda kupata huduma ya matibabu. Lakini hiyo ni kazi ya serikali, na kwa kutumia rasilimali zilizopo serikali ilitakiwa kuwa inalifanya hilo. Sasa basi, kwa sababu hailifanyi, serikali ya CUF inasema kwamba itakaposhika madaraka, ninyi mkiipatia mamlaka chama cha CUF na rais wake akawa Gombo Samandito, matibabu yatakuwa bure kabisa. Hakutakuwa na kitu kinaitwa bima ya afya. Mtu atatibiwa kuanzia anavyougua mpaka anapokwenda kupona, anarudi nyumbani. Hakuna cha gharama za maiti, hakuna za gharama za kulipa, hakuna kila kitu. Mtatibiwa bure. Na hospitali zetu tutaziboresha. Tutatoa vifaa vya hospitali na wataalamu tutaajiri wote. Sote sisi ni mashahidi. Utaweza kuingia kwenye hospitali za sasa hivi zilizopo ukakuta kwamba vifaa hospitali haina, majengo yapo, halafu ukakuta kwamba wafanyakazi ni wachache, lakini haina maana ya kwamba wafanyakazi hawapo. Wafanyakazi hawapo, wapo, lakini hawako pale hospitali wakifanya kazi, wameambiwa ajira hakuna. Sasa chama cha CUF tunasema kwamba tutatoa hizo ajira kwa watu wote. Tutatoa ajira kwa watu wote, kwa maana ya kwamba yule ambaye ana utaalamu wake na amesomea, kama ni daktari ataajiriwa kama daktari, kama ni mwalimu ataajiriwa kama mwalimu, kama wewe ni mvuvi utatengenezewa mazingira ya kuvua. Tuko na ziwa letu liko hapa, kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukatengenezewa mazingira ya kuvua samaki wako vizuri, ukajitengenezea ajira yako, na mambo mengine mbalimbali kama ya utalii mnaweza mkafanya. Lakini tuseme tu kwamba sisi kama CUF tunataka tuwapatie haki ya ajira kwa watoto wetu ambao ni taifa la leo na sio taifa la kesho, ili waweze kufanya kazi kwenye mashule yetu, kwenye hospitali zetu na mambo mengine kama hayo. Niwaambie tu pia kwamba elimu ya Tanzania itatakiwa kuwa bure kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya kukopa mikopo ya elimu na nini. Nimewaambia mwanzoni kwamba Tanzania ni tajiri sana, hatuna tatizo la hela, tuna tatizo la ulafi na ufisadi ambao ni mkubwa sana katika nchi hii. Ukija kuangalia hata kwenye mambo haya mawili tu niliyoyasema, Ukiingia hospitali, hata kama una kadi yako ya bima ya afya, bado kuna ufisadi ambao unaendelea pale. Huwezi kuzipata huduma zinazotakiwa mpaka tena upite pembeni utoe hela. Kwa hiyo ufisadi ni mkubwa uliopo, ndio maana serikali inashindwa kutengeneza huduma ambazo zinatakiwa kwa watu. Kwa hiyo basi CUF yenyewe inasema kwamba itashughulika na hayo mambo yote, ufisadi iukomeshe ili watu waweze kupata huduma wanazozihitaji, na tutaukomesha kwa njia mbalimbali, ikiwemo swala kwamba mtu anapopatikana ameiba, akakamatwa ameiba mali ya umma, ni lazima cha kwanza airudishe ile mali ya umma, irudi, kwa sababu kama ameiba pesa halafu ukaenda kumfunga, ukaendelea tena kumpa chakula na kumhudumia mambo mengine, halafu pesa haijarudi, huwezi kuwahudumia watu wako. Kwa hiyo basi sisi kama CUF tunasema kwamba mwizi wa mali ya umma akipatikana anairudisha kwanza, halafu akishairudisha tunamzuia, hawezi tena kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hali ya design hiyo, sisi tunahakikisha kwamba huyo mwizi huyo hawezi kurudia tena kuiba, lakini kama atashindwa kuzirudisha na hatuna cha kumfilisi, tutafanya kazi ya kuwauliza wananchi wa Tanzania kwamba huyu mtu katuibia pesa yetu ambayo sisi ndo tunashughulika nayo, halafu ameshindwa kuirudisha, sasa tumfanye nini? Wananchi mna uwezo wa kutuambia sisi kwamba tumfanye nini huyo mtu ambaye yuko bize kuwaibia mali zenu wananchi. Kwa hiyo nitake tu kuambia kwamba jambo la ufisadi na rushwa nalo ni moja ya vipaumbele ambavyo sisi tutavishughulikia. Lakini hivi vitu vinatokeaje? Hivi mambo ya ufisadi na rushwa yana sababu nyingi za kutokea. Ziko sababu za tamaa, ziko sababu za hali halisi ya maisha. Kwa mfano, ukiangalia sana, mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba wafanyakazi wa umma wanapokea rushwa, wanasababisha mambo yaende vibaya. Lakini najua kwamba sio wote ambao wanapenda kuchukua rushwa na wanaochukua rushwa na ufisadi wanaofanya. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu kuna mahitaji mbalimbali ambao wanataka wayatimize. Kwa mfano, wafanyakazi wa umma ambao ndo wanashikilia mali zote za serikali kwa maana ya kuzisimamia, unaweza ukakuta wengine wanafanya ufisadi kwa sababu anataka akajenge nyumba, wanafanya ufisadi kwa sababu anataka akatibiwe, wanafanya ufisadi kwa sababu anataka akanunue gari, wanafanya ufisadi kwa sababu mbalimbali. Sasa sisi kama chama cha CUF, swala la watumishi wa umma tutalipa kipaumbele. Kwanza lazima mishahara yao tuiangalie upya, na pa kuongeza mishahara tuweze kuiongeza. Wafanyakazi wa umma, walimu, maaskari na watu wa afya na wafanyakazi wengine, lazima tuhakikishe kwamba maisha yao yanakuwa safi kabisa. Nitawapa mfano tu mdogo. Kwa mfano, mnavyoona makamanda wetu hapa wanatulinda. Makamanda wetu wamehakikisha kwamba hapa tuko salama na wanafanya kazi moja nzuri sana, lakini sasa utakuta kwamba maslahi yao ni duni sana. Sasa chama cha CUF tunasema kwamba ili tuupate usalama na haki tunayoitaka, lazima vyombo vyetu vya dola na vyenyewe vipate haki vinavyostahili, ili visije ikafika mahali watu wabaya wanafanya uovu, halafu matokeo yake vyombo vya dola vinasingiziwa kuwa kwamba vimefanya uovu. Kwa hiyo tutaboresha maslahi yao, tutajitahidi kuhakikisha kwamba mfanyakazi awaye yoyote kikokotoo tunakifuta. Hakuna mtu kukatwa kikokotoo kwamba eti mapesa yake ya kustaafu akatwe atunziwe halafu baadaye atakuja kulipwa akiwa ameshazeeka. Hapana, sisi tunasema kwamba tukiwa madarakani hakuna kikokotoo, na watu watarudishiwa pesa zao ambao wameshakatwa vikokotoo vyao, waweze kutumia pesa zao viweze kuwasaidia. Lakini pia wakati wa ajira tutajitahidi kuhakikisha kwamba wanaoajiriwa tunawawezesha kupata viwanja. Mtu anapewa barua yake ya ajira, anapewa na kiwanja chake ili aweze kupata uwezo wa kujenga nyumba, ili asikimbilie hali ya kuwa mwizi. Hawa maaskari wetu hawa unaweza ukakuta wengi hawana nyumba, mishahara yao ni midogo, lakini wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo lazima tufanye sasa utaratibu, wanapoajiriwa tunawapa na hati ya kiwanja, tunahakikisha kwamba wamejengewa na nyumba ili mambo yao yakae vizuri kabisa, waweze kutufanyia kazi yetu nzuri. Vivyo hivyo kwa walimu, vivyo hivyo kwa watu wa afya, vivyo hivyo kwa wafanyakazi wengine. Lakini jambo lingine pia, mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba hapa mlipo Bunda, nyie mko mjini, huduma za serikali mnazipata hapa hapa halmashauri na sehemu zingine za ofisi za serikali hapa karibu, lakini walio mbali mbali kule hawawezi kuzipata kirahisi kwa sababu wako mbali. Sasa serikali ya wananchi ya chama cha wananchi CUF, tutahakikisha kwamba huduma zote zinatolewa kwenye ngazi ya kata ili kila mmoja aweze kufika na kupata huduma anayohitaji bila matatizo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mtapata hizo huduma. Lakini jambo lingine pia ni kwamba Eneo hili liko jirani na mbuga za wanyama za Serengeti. Hakuna uwanja wa ndege wa maana. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Wananchi CUF tutajenga ule uwanja wa Musoma ule, tutautengeneza uwe uwanja mkubwa kiasi kwamba hawa watalii wao wanafikia hapa badala ya kufikia Arusha, wao wanafikia hapa na kuweza kuleta ajira hapa na pesa na kuweza kuingia Serengeti kwenda kuangalia wanyama wetu. Kwa hiyo hilo nalo tutaliangalia. Lakini pia katika maeneo haya kuna daraja linalounganisha Ukerewe. Kuna ile sehemu inayoungana Ukerewe na hii Bunda. Sehemu hiyo tutaweka daraja kama lilivyo lile la Busisi na Kigongo la kuunganisha pale, ili Ukerewe watu wasivuke tena kwa kuvuka kwa maji pale na vibotiboti vya ajabu ajabu. Daraja lile tutajenga pale daraja, watu watakwenda wanaendesha gari zao, watarudi, watakwenda kuvua, watasalimia ndugu zao, watarudi. Tunasema hayo kwa sababu tuna uhakika kwamba Tanzania pesa inazo za kutosha. Hatuna tatizo la pesa kabisa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mniamini na muamini kwamba CUF inayoyasema itatekeleza, kwa sababu haya mmekuwa mkiambiwa mara nyingi na Chama cha Mapinduzi, lakini chenyewe kinatakiwa kutoa amri mambo yafanyike, hakifanyi kwa sababu kinakumbatia watu ambao wenye pesa, wasio na pesa hawapati nafasi ya kufurahia rasilimali zao za Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wanabunda, nataka tu niwaambie kwamba serikali ya CUF itajikita pia katika ujenzi wa viwanda. Sasa hivi viwanda vilivyo vingi alivyoviacha baba wa taifa Mwalimu Nyerere vilibinafsishwa, na viwanda vilivyopo sasa hivi ni vya watu binafsi. Kwa hiyo viwanda hivi havilipi kodi inayopaswa kulipa kwa sababu ni vya watu binafsi na vinafanya kazi kwa kuangalia uzalishaji wake na kuhakikisha kwamba vyenyewe vinapata faida na vinailipa serikali kodi. Lakini sasa sisi tunasema ili Watanzania waweze kufaidi vizuri, tujenge viwanda kama ilivyokuwa zamani. Kulikuwa na Mutex Musoma huku, sasa hivi imeshakufa kufa, lakini pia ilibinafsishwa Mwatex Mwanza. Tujenge viwanda vya serikali ambavyo faida yake itakuwa ni moja kwa moja inakwenda serikalini. Watu wataajiriwa moja kwa moja kule na kupata vipato vyao. Kwa hiyo tutahakikisha tumesimamia hayo mambo yamefanyika. Hatuhitaji tena kuwa tunasubiri tu watu binafsi wafanye, kwa sababu watu binafsi wako pale kwa ajili ya maslahi yao. Ni kweli watalipa kodi, tunaitaka kodi, lakini hawawezi kutoa huduma ambazo serikali inazitaka. Kwa mfano kama huduma za afya bure, elimu bure kwa ngazi zote na mambo kama hayo. Tukitegemea kodi tu haitutoshi, kwa sababu hata viwanda vyenyewe tulivyosema ni vichache na kodi ziko nyingi, wakati ambao Watanzania wanahitaji huduma ambazo ni za msingi wazipate bure. Jambo lingine ni kwamba sisi kama CUF tutawahakikishia wananchi wa Tanzania wanapata huduma za umeme kupelekewa mpaka nyumbani bure bila pesa yoyote. Nina maana kwamba sasa hivi wewe ukitaka kuunganisha umeme hapa Bunda, utakwenda TANESCO, utaambiwa ulipe labda 300,000, utaambiwa ulipe labda milioni, inategemea na umbali wa sehemu ambapo unatoa umeme. Sasa sisi tunasema kwamba TANESCO akiona nyumba imekamilika kujengwa, watapeleka umeme wenyewe pale, wataufunga kwenye ile nyumba bila gharama zako. Alafu wewe siku ya kwanza kununua umeme ndio utakatwa kwa asilimia kadogo kadogo miaka na miaka mpaka utakapomaliza kulipia. Lakini hakutakuwa na kitu kinachoitwa service line, yaani nguzo za umeme kuwekwa pale na kulipia hizo gharama. Sisi kama CUF tunasema huo ni usumbufu na kwamba tutauondoa ili watu waweze kupata hiyo huduma kwa haraka zaidi. Ndugu zangu wana Bunda, tunawaomba sana, haya tunayoyasema hatuyasemi kwa sababu tunataka kuwafurahisha wala kuwapamba. Hapana, tunayasema ambayo tunamaanisha, na tunawaomba siku ikifika ya tarehe 29 ya kwenda kupiga kura, piga chini CCM, leta CUF hapa, halafu maisha mazuri yaendelee, mpate hizo tulizosema, elimu bure, afya bure na mambo mengine kede kede ambayo ni mazuri kwa ajili yenu. Hizo haki hamtakiwi kuzikosa. Lingine napenda tu kuwaambia kwamba mara nyingi mmesikia kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema kwamba ni huru, lakini kiuhalisia sio huru. Mnaambiwa katiba ipo, lakini katiba yenyewe na yenyewe inaonekana kwamba haifai, haiwezi kutoa haki kwa watu. Sisi tunasema hivi, CUF tukipata madaraka mkitupatia siku 100 za kwanza, mchakato wa kutengeneza katiba mpya utaanza. Na CUF inasema kwamba siku hiyo Tundu Lissu atakuwa ameshatolewa gerezani Na atakuwa ni mmoja wa watu ambao watashughulika pamoja na watu wengine kuandaa katiba mpya. Hayo mabadiliko ambayo alikuwa anayataka mpaka sasa hivi yamemweka gerezani. Mimi nikiapishwa sasa hivi anatoka, tunakuja tunaanza habari ya kutengeneza katiba mpya mapema kabisa. Tunataka haki itendeke, hatutaki watu waonewe, kwa sababu haki ni kitu cha msingi. Hatutaki watu wapotee. Kupotea kwa mtu hawezi kupotea kirejereje hivi awe kama labda kasindano au kitu kingine kama hako. Hatutaki. Tunataka usalama wa watu, tunataka usalama wa watu uwepo mkubwa kabisa. Kwa hivyo sisi tutayafanya hayo kama serikali itakayoongozwa na CUF. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtuelewe namna hiyo. Kuna baadhi ya mambo mengi tu ambayo tutahitaji kuyarekebisha. Barabara zetu kwa mfano. Kuna sehemu ambazo barabara ni mbovu sana. Nimetoka sasa hivi kutembelea kidogo tawi sehemu fulani pale, nimesahau kidogo jina. Barabara ile ya tangu uhuru ipo lakini haijawekewa lami. Lakini pesa zipo za kuweza kuweka lami. Kwa hiyo barabara hizi ambazo zinaunganisha tarafa, zinaunganisha wilaya na wilaya, tutaziwekea lami. Pesa ipo. Jamani, naomba niwaeleweshe kwamba pesa ipo, hatuna tatizo la pesa Tanzania. Kwa hiyo haya ninayosema yanawezekana. Sasa hivi hamuoni kama yanawezekana kwa sababu pesa zinatumika vibaya. Kwa mfano niwape tu mfano, tunaambiwa kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linatoa umeme ambao tunaweza tukauza mpaka nje ya nchi. Lakini pale pale tunaambiwa kwamba tukanunue umeme kutoka Ethiopia kupitia Kenya. Sasa hii ni michanganyiko ambayo inaleta shida kuielewa. Lakini sisi tunasema kwamba hivyo vitu vipo na tunaweza tukavitumia. Huduma ya maji. Huduma ya maji, sisi tuna vyanzo vingi vya maji. Kwa mfano kama hapa unaweza kukuta maji yanatoka kidogo, yanakatika katika, lakini yote hayo yanasababishwa na kutofanya kazi vizuri kwa watumishi wa umma na serikali. Na yote haya sisi tunasema tutashughulika nao kikweli kweli, na kwamba watu waweze kupata maji ya kunywa ambayo ni safi na salama ili afya zao zikae vizuri. Kina mama mpo? Umiliki wa ardhi tutahakikisha kwamba na kina mama mnapata njia pia ya kuweza kumiliki ardhi. Ardhi ni mali yetu sote, wakati kina baba wanamiliki ardhi na kina mama nao wanamiliki ardhi. Kwa hiyo wote tuweze kuifaidi keki ya taifa ikae vizuri kabisa katika utaratibu ambao unakubalika. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bunda, niwaombe tena na tena kwamba siku ikifika ya kupiga kura, na waombeni kila mmoja kwa nafasi yake aende akakipigie kura chama cha wananchi CUF ili kiweze kushika madaraka na kiweze kutoa hizi haki ambazo tunazizungumzia. Jambo lingine ambalo CUF inataka kulizungumza hapa ni kwamba sisi tumejipanga. Kodi sasa hivi ziko nyingi sana Tanzania. Ukiambiwa uhesabu wafanyabiashara hapa wanatozwa kodi ngapi, hata wenyewe hawajui idadi yake. Sisi kama CUF tunasema tutatengeneza utaratibu kodi iwe moja tu kwa mfanyabiashara au mwananchi kwa mwaka. Moja tu. Ukishalipa kodi mara moja, basi mwaka mzima TRA haji hapo nyumbani kwako na wala hakuna ambacho kitaweza kikafanyika kingine. Kodi moja, tuunganishe zote. Sio anakuja huyu leo huyu unalipa, anakuja mwingine unalipa, anakuja mwingine unalipa, hata uelewi unaambia hapo unalipa. Hapana. Sisi kodi yetu itakuwa ni moja tu, na hilo tumedhamiria kulitekeleza. Hilo liko kwa lengo ya kuondoa kabisa kero za wananchi. Tuondoe kabisa kero za wananchi. Kwa hiyo kodi itakuwa moja na haitakuwa na usumbufu. Na haya ninayasema kwa sababu tayari mpaka sasa hivi kuna utaratibu mdogo mdogo ambao umeanza, lakini haujafikishwa katika ngazi ambayo inahitajika. Sasa hivi ukiangalia simu yako imeunganishwa na kitambulisho cha NIDA. Akaunti yako imeunganishwa na kitambulisho cha NIDA. Ukija kuangalia hata mwenye kampuni amesajiliwa na kitambulisho cha NIDA. Hati yako sasa hivi huwezi kuipata mpaka uwe na kitambulisho cha NIDA. Sasa kitambulisho cha NIDA hicho kinatuonyesha wote kwamba tunapata nini na tunatumia nini. Kwa hiyo tukitumia kitambulisho hicho kituwezeshe kulipa kodi moja tu kwa vitu vyote ulivyo navyo. Ukishalipa wewe fanye biashara zako zote unazozijua mpaka uchoke, kwa sababu utakuwa umeshalipa kodi yako, na huduma zingine za serikali utazipata bila usumbufu, kwa sababu utakuwa umeshalipa kodi yako hiyo hiyo moja ambayo tutakutengenezea. Ndugu zangu, niwaombe tu kwamba kuanzia hivi sasa kichwani kwenu wekeni kichwani Chama cha Wananchi CUF kiweze kuwahudumia, na si Chama cha Mapinduzi ambacho muda wote kimekuwa kikiwaahidi vitu na hakiwatekelezei. Kwa hiyo nawaomba sana, niwatake sana, ile namalizia malizia kipindi changu kwa sasa, niwaombe tu, mkiona kwenye karatasi pale kutakuwa na lile jina linaitwa Gombo Samandito Gombo. Wewe nenda chagua pale, chagua na mgombea mwenza Bi Husna Abdalla, Ili tuweze kuwatumikia. Na wabunge walioko hapa na madiwani wachagueni hao. CCM sasa hivi iageni, kila mnakopita waambieni nyie bye bye, tumeshaona ya kwenu, sasa hivi tunataka mapya. Na wananchi niwaambie, msiogope mabadiliko. Mabadiliko yapo. Ndio maana hapa kuna wazee ambao kipindi fulani walikuwa ni watoto wachanga, wameshakuwa, wamebadilika. Sasa kama binadamu unabadilika, hali ya maisha kwa nini isibadilike? Kwa nini vyama vya siasa visibadilike? Kwa nini utawala usibadilike? Sasa hivi CCM kile inachokisema inasema tu ili mradi imesema kwa sababu imeshalewa madaraka. Iko madarakani miaka yote, wameshakuwa walevi wa madaraka, hawasikilizi matatizo ya wananchi, hawamsikilizi kila mmoja. Ukizungumza habari hii wanakwambia, ukisema mtu kapotea wanasema kwani zamani watu walikuwa hawapotei? Si ni kitu kipo tu, watu wanapotea. Oh, huyo mtu kafa, kwani kufa si tumeumbwa nacho? Kwani kifo nani atakikwepa? Hapana, lazima haki ya msingi ya kuishi ya binadamu ilindwe. Kwa hiyo mimi nawaomba, narudia rudia kuwaomba, siku ikifika twendeni kwenye vituo vya kupiga kura, msisusie kwenda kupiga kura. Niwaombe tena, msisuse kwenda kupiga kura, kwa sababu kwa muda huu ni kura pekee ndio inayoweza kukupa haki unayoitaka. Ni kura pekee ndio utaratibu uliopo. Zikipigwa kura nyingi kabisa, nyingi kabisa, hawa wana CCM hawana uwezo wa kuziiba, kwa sababu kwenye mji kama huu mmeshawahi kuwa na wabunge wa upinzani na mliweza kuhangaika nao mpaka mkawapitisha na wakatangazwa. Sasa watu wengi wanauliza, sasa nyinyi CUF mnazungumza haya yote, mtatutendeaje wakati tunajua kwamba hata tukipiga kura, kura zitaibiwa? Ndugu zangu niwaambie, zikijaa kabisa kabisa kura hakuna wa kuweza kuziiba. Halafu ninyi sasa ninawapongeza kwa uzoefu wenu. Ninyi hapa upinzani sio tatizo, lakini sasa hivi tunachotaka usiwe tu upinzani upate jimbo, tunataka upinzani upate nchi. Kama ambavyo ninyi mlifanikiwa hapa kupata jimbo, sasa hivi tunataka sasa tuwaambie Watanzania wote watupigie kura ili upinzani upate nchi tuweze kwenda. Sio leo Bunda hapa kuna Chadema au Bunda hapa kuna CUF, halafu sehemu nyingi kuna CCM. Matokeo yake mnajikuta mnafanya sera ya CCM ambayo ni ya bima ya afya ambazo zinatusumbua tu, sera ya CCM ambayo inakumbatia matajiri, maskini inawaacha. Sasa niwaombe, nendeni kwa wingi kwenda kupiga kura, ndio njia sahihi iliyopo. Mkazipiga nyingi kabisa za kutosha, za kututosha. Hakuna atakayeweza kuiba kura zote.